Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kila mmoja ajitizame nafsi yake, ni kitu gani imetanguliza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni khair, basi wafaa kuendelea nayo ile khairi na kuongeza bidii ndani yake na kubuni khairi zingine ambazo kwamba zitasababisha kufikia radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tuko katika shari, basi ni kujikanya nafsi zetu na kukoma na ule ubaya na uovu ambao kwamba twaufanya, na kutizama mbinu namna gani tutabadilisha lile baya liwe zuri, kwa sababu miongoni mwa uzuri wa Uislamu ni kwamba jambo hata kama ni baya, wewe waweza kulibadilisha ukalifanya zuri. Vipi? Mfano, ushafanya kosa, ushafanya maasi, ushamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ule ni ubaya, umekaa katika kitabu chako na imenukuliwa. Siku ya Kiyama watu watashangaa kwa yale mambo yalivyonakiliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu chochote kinachopita katika maisha ya mwanadamu isipokuwa kimenakiliwa katika kitabu maalum, ambacho kitabu hicho kitakwenda kusinduliwa, uoneshe waudhia alkitab, wayaone wale mujrimina mushfiqina, wabaya waliokakamaa katika ubaya, waone ule ubaya wao ambao kwamba uko ndani. Mtu ashangae, aatame, aanze kupiga kee na kushika kitwa, mali hadha alkitab, hakikutupa kubwa wala dogo isipokuwa ndani yake kimenukuliwa. Sasa miongoni mwa utamu wa Uislamu, wakati unapoamua kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukafuata zile nidhamu zote za kuhitaji msamaha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola naye kwa jeuri zake na kiburi chake na kujisikia kwake hukubadilishia yale mabaya yako akayafanya ni mazuri.